Gumboot kwa sababu pale ni matope, sewage inaenda kwao, hawa wafanyabiashara wanunuzi wao hawakuji, shida kubwa. But I am promising them, mimi nimewaeleza hiyo Gikomba nitaibadilisha iwe soko ya kisasa na watafanya biashara mahali pazuri. Awamu ya kwanza ni ile tunajenga ambaye tumeanza jana, Linear Market yenye itabeba wafanyabiashara karibu 5,000. Nimeweka pale milioni 800. Nimeweka tena bilioni 3 ingine, alafu nitawajengea sasa soko ya shilingi bilioni 5 hapo hapo Gikomba. We are going to transform Gikomba into a national trading hub ya wafanyabiashara. Hakutakuwa na sewage, hakutakuwa na matope. Tajenga soko ya ghorofa 7 pale, kae chonjo. Kwani nyinyi mnafikiri Singapore imekaa namna gani? Mnafikiri iko sewage na matope? Nyinyi mnanielewa? And the traders themselves, they have an agreement with me. Forget about petty politicians looking for cheap publicity. The traders themselves. Chairman mwenyewe wa Gikomba jana alizungumza, akasema sisi tulikubaliana na serikali tujenge Gikomba. Wacha kutuingiza kwa mambo ya ukabila, wacha kutuingiza kwa mambo ya siasa, tunataka soko yetu ijengwe. For the first time, there is a government that is thinking about ordinary citizens. There is a government that is thinking about Gikomba in a way of investing money. Pale tunaweka na huyu Alice yuko hapa, and I have given him clear instructions.